UONGO ndio wimbo William Ruto amekuwa akiimba kila siku akiamka. Siku hizi tunamuita bwana kutenga. Yeye anatenga vitu, anatenga tu vitu, anatenga tu vitu na hizi vitu hatuoni. Awache uongo. Akisema kitu hata saa hii, hii group yenye inampiga aliwaahidi vitu. Walimpigia kampeni. Walimfikisha mahali yako saa hii, lakini amewasahau. Kwa sababu gani? Ni muongo. Ningekuwa advisor wa Ruto kwa wakati hii, ningemwambia nini? Ruto anajua vizuri sana ya kwamba anapigana na wananchi wapiga kura ndio wanamchukia saa hii. Kitu ya kwanza Ruto angefanya, number one, awachane na ukabila. Awache kuchagua watu wenye wanatonga mirengo moja kwa kazi za serikali, kwa sababu makabila zingine wanaona hii peupe. Tunajua venye KRA walichaguana, tunajua venye Kenya Ports Authority walichaguana, tunajua hata hiyo NIS yenye saa hii haiwezi tangazwa hata recruitment ya NIS mahali. Tunajua vizuri sana venye inachaguliwa. Ya pili ni ya kwamba akuwe rais wa kufuata katiba, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ameleta lawlessness in Kenya. Kama president afuati katiba, mimi naye ni shangapi nifuate katiba? Yeye mwenyewe vitu zinapelekwa kotini, anazidi tu kupinga. Lakini wenye wanapeleka hizo vitu kotini ni wale watu wenye wanajua hii kitu italeta hamu gani kwa mwananchi. Alilazimisha watu hapa na housing levy. Hatuoni hata hizo manyumba zikiemploy watu. Yeye kila saa anasema ya kwamba hiyo kitu ina employ vijana. Kwa nini watu wanaenda shule Kenya hii? Tunaenda Kenya shule hii tukue watu wa kujenga manyumba. Ni sisi tunakuongelesha kwa sababu masomo saa hii kwa hii dispensation ya Ruto haina manufaa hata kidogo. Mimi naunga sana mkono vijana wenye wanaenda maandamano. Na si ati ni nini, kama mkubwa ameiba kitu, amejenga nayo kitu, hiyo kitu ukikutana nayo kula. Hiyo kitu ukikutana nayo choma. Kwa sababu gani? Kuna lawlessness na imeletwa na mtu mmoja. Anatuambia tufuate sheria. Leo hii mtu aibe kitu kidogo atafungwa. Tunajua ile cabinet yenye iko pale. Kama Moses Kuria bado ako pale, utaniambia ni sheria gani tunafuata? Toa hiyo Moses Kuria asubuhi na ufuate na Minister for Agriculture. Hiyo cabinet ipumzike. Na wale watu wenye hawana performance pale, watu wa class 8 hawezi kuwa wamejaza mtu tu ako na birth certificate ndio umejaza nayo cabinet. Tunawajua vizuri sana. Hao watu ng'oa waende nyumbani. Weka urafiki kando na uweke governance mbele. Kwa sababu gani? Urafiki ndio imefanya unaumia. Kuna ministers hapo katikati kwa hao ma ministers wako wenye wanakusaliti. Naenda kwa uongo. UONGO ndio wimbo William Ruto amekuwa akiimba kila siku akiamka. Siku hizi tunamuita bwana kutenga. Yeye anatenga vitu, anatenga tu vitu, anatenga tu vitu na hizi vitu hatuoni. Awache uongo. Akisema kitu hata saa hii, hii group yenye inampiga aliwaahidi vitu. Walimpigia kampeni. Walimfikisha mahali yako saa hii, lakini amewasahau. Kwa sababu gani? Ni muongo. Uongo imekuwa ni, yani ni kitu wewe mwenyewe ukisema mtu anashikwa leo na corruption inapelekwa, unasikia case DPP ametupa. Hizi makesi zinatupwa ni ya nini? Mtu wa nani ajui Kidero hakuiba? Nani ajui watu wenye waliiba vitu? Nani ajui wakina Sonko hawakuiba? Hao ndio watu wenye bado unaweka kando karibu na wewe, unatuambia ati watakuwa ma ministers. Hao watu wenye wamemaliza Wakenya, wamekuingiza chuki kwa Wakenya, hao watu ndio ameweka karibu. Naenda kwa economy. Sasa nataka ku advise Ruto maneno ya economy.
Msiniambie pesa iko Kenya. Mtu yoyote mwenye ananiambia pesa Kenya haina pesa, huyo mtu ananidanganya. Kampuni zimekuwa privatized. Kama Safaricom wanaweza tengeneza 2.4 trillion a year, kwa nini Kenya wasidisband all communications na wakuwe na communication system yao moja ya serikali? Wawache kuprivatize kila kitu. Hata serikali saa hii wakitaka information, ati mpaka waende kwa Safaricom waende wa collect information ya mtu. Wakuwe na information nini kadi yao. Kama ni kupata pesa hiyo, hiyo pesa peke yake ni nusu ya budget. 2.4 trillion yenye Safaricom wanaenda nayo inaenda kwa mifuko za watu. Hiyo ingekuwa ni ya serikali. Wame privatize kambi zote. Hizo kambi zinatekana zitoe nini? Zitoe uajira na itoe pesa kwa serikali. Na kama wewe Muhindi ndiye anaenda na hiyo pesa anapeleka India, saa ngapi Mkenya naye atakuwa na pesa hapa? Pesa iko mingi. Titanium inachimbwa hapa, yenye haichimbwi kwa country yoyote Afrika hapa ni South Africa peke yake, yenye inasemekana iko na pesa. Hatuoni tuko na resources. Mafuta inachimbwa hapa Kenya, hatuoni mahali inapelekwa. Unaniambia hakuna pesa Kenya? Kwani solution ya hizi vitu haiko? Narudi kwa mishahara. Hapa Kenya ndio allowance ya mbunge, ya judge. Hata huyu Judge Koome, kwanza sumu mkubwa kwa hii serikali ya Ruto ni Judge Koome. Jana amejifanya ya kwamba amepunguza budget ya judiciary na 14% ili apendekeze raia. Amejifanya ametueleza ya kwamba risasi haitawahi tumika Kenya hii. Yet tunaona risasi inaendelea kutumika, na huyo Koome hatuoni kama anapunish watu. Hii serikali ni yeye aliweka kwa uongozi. Na hata wewe Koome, hii Ruto akienda, hata muende na yeye. Wewe ndio umeleta hii maneno yote ya Kenya. Sasa hii unatuambia tunajua vizuri kwa nini judiciary inakuwa inawekewa allocation kubwa. Ndio wewe umisuse pesa ukuwe na tajiri. Wafungwa wako kotini, wako cell, wenye wamekaa miaka na mamiaka, kesi yao haifunguliwi, wamejazana kwa cell. Na tunajua wewe unasema ya kwamba umeleta reforms kwa cell. Kama mtu ako na kesi ya 3 years, kwa nini ako kwa cell? Ni kitu gani huyo mtu? Si ni kupanisha, anapanishiwa. Sasa allowance ya Kenya wananchi iko hivi. Salary allowance inapita salary mara tatu. Sasa tunafanyia allowance kazi ama ni salary? Mtu ako na salary ya 800,000. Haya, anapata allowance ya 2.5. Sasa how does it make sense surely? Kama uliandikiwa pesa fulani. Jana Senate jana walikuwa wanaongea, wanasema wamepata kama ile fuel levy, yani ile pesa si levy, hii jina ya levy imekuwa kwa mdomo yangu. Wamewekewa pesa ingine pale kwa kadi ya magari ya kunyonya hii mafuta. Expressway 380,000. Sasa kama 380,000 ni ya kufuel senator gari yake yenye anatakikana yeye mwenyewe atumie salary kufuel gari yake, kwa sababu hata kazi yenye wanafanya na hizo magari hatuoni. 380,000 inapotea kwa fuel peke yake. Sasa hebu angalia mahali pesa inaenda ya Wakenya. Sasa Ruto mwenyewe tunamuomba kwa sababu yeye ameshindwa na uongozi. Tulikuwa tunafikiria na kitu kingine ni mremind hawa ma presidents wengine wenye wamepita hapa nyuma sio wajinga. Wewe uliiba, lakini ulikuwa unataka kukula peke yako. Uligawia Chebukati yake, ukagawia Koome yake. Sasa kitu kingine ikakwambia ukileta marafiki karibu wenye wanakuuza, ati sasa uchi yako haitaonekana. Wale marafiki wenye umeleta karibu wanajua tayari uko na dhambi. Sasa wao pia wamekuja tu kuiba tu ndio washibe waende, kwa sababu mtu kama Mudavadi alitolea Ruto nini? Anakudanganya ya kwamba ako na watu kwa ground, lakini hauna watu kwa ground.
Hao watu unataka kuwatajirisha, wakitoka waende waonge raia na hiyo pesa, na hii ndio inaleta kura ya Kenya inakuwa na ubaguzi mingi sana. Mmoja ako na pesa, mwingine hana. Huyu mwenye hana ni mzuri, mwenye ako na pesa ni mbaya. Na hiyo ndio ile kitu yenye unafanya political science ya kwamba hao watu ukiwa build. Leo hii tumeona kuna wabunge pale Kalenjin wamekanyaga level ya billion billion billion, kila mtu ni bilionea pale, watu 12 yenye kama ulikuwa unachukua ushukani au wabunge hawakukuwa na pesa. Sasa leo ni mabilionea wanaoga kando yako. Sudi anatembea na pesa, anapiga nayo picha. Na ndio kwa maana watu wakipata baa yake ikiwa imefungwa watafanyia kitendo. Ni hayo tu ndio nimesema.